Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Ally Ally Issa, amewataka maofisa wanaosimamia ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hiyo kuongeza kasi ya kukusanya mapato ili wilaya hiyo iweze kupiga hatua. Ally Ally Issa ametoa kauli hiyo katika kikao cha baraza la madiwani la hesabu la mwaka, ambapo amesema kwa sasa wilaya hiyo pamoja na maendeleo yanayopatikana bado kuna hali ya ukusanyaji wa mapato ambayo yapo chini, hivyo amewataka wahusika kuongeza kasi.
Majukumu yake kama ilivyokusudiwa. Ni imani yangu tutapeana ushirikiano wa kutosha na tutafanya kazi zetu kwa weledi, lakini tutafanya kazi zetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Niwashukuru tena na tena, na niombe tunapopata makabrasha na vitu vingine tujadiliane kwa kasi. Madiwani, usisubiri jambo kwenye kikao. Unaona jambo linaharibika, una fursa ya kumpigia makamu, una fursa ya kumpigia simu mwenyekiti, una fursa ya kuwasiliana na mkurugenzi ama mkuu wa idara, mkalirekebisha kabla halijafikia mahali kuharibika. Badala yake unarundika, unasubiri ngoja kikao, tuwe ngoja kikao. Linalotota ni Bagamoyo yetu. Kwa hiyo tusisubiri. Unapoona hapaendi vizuri, hospitali, zahanati, kituo cha afya, mkurugenzi yupo, DMO yupo, wasiliana naye. Unapoenda kwenye mifugo kuna mwanya, mkurugenzi yupo, afisa mifugo yupo, mwenyekiti wa kamati yupo, makamu mwenyekiti. Tuwasiliane kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki sasa tunaenda kwa kasi, na tukijipambanua sisi na wananchi kawaida watapata, lakini sisi wenyewe tukiwa ni sehemu ya utoroshaji, na sisi ndio tutawapa maelekezo ya wananchi namna ya kukwepa. Siku ya mwisho tunakuja kwenye vikao kulaumiana au kulaumu timu fulani. Sisi ni wana Bagamoyo na kuijenga Bagamoyo ni wajibu wetu.
Diwani wa viti maalumu katika moja ya tarafa zilizopo wilayani Bagamoyo, Apsa Juma Kilingo, naye hakuwa nyuma kutoa taarifa ya tarafa hiyo kama anavyosoma.
Ya utekelezaji kama ifuatavyo. Taarifa ya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha Aprili Juni 2019 robo ya 4 18 19. Kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa miradi na utendaji kazi kwa kipindi cha Aprili Juni 2019 robo ya 4 18 19 kwa idara ya mifugo na uvuvi, idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, idara ya ardhi na maliasili, idara ya ujenzi, kitengo cha TASAF, kitengo cha biashara, idara ya usafi na mazingira, kitengo cha ufugaji wa nyuki, kitengo cha dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi, kuwasilisha mwongozo wa urasimishaji makazi, kuwasilisha taarifa za kuhamishwa kwa watumishi wa idara ya ardhi kutoka mamlaka ya serikali za mitaa kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Taarifa hii itawasilishwa kupitia Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango. Mwenyekiti, taarifa za utekelezaji wa miradi ya sekta hizi itawasilishwa kupitia taarifa ya utekelezaji wa miradi ya jumla. Aidha, taarifa ya utendaji kazi sekta imeambatanishwa na taarifa hii. Naomba kuwasilisha.
Ibrahimu Mbonde, diwani wa kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo, naye hakuwa nyuma kusoma taarifa ya kamati yake mbele.
Na maji katika kipindi cha robo ya 4 2018 2019 imekutana mara moja katika kikao chake kilichofanyika tarehe 26 mwezi wa 8 2019. Katika kikao hiki taarifa mbalimbali kuhusiana na huduma za kijamii ziliwasilishwa na kujadiliwa na kupitishwa kwa hatua za utekelezaji kama ifuatavyo. Moja, kupokea taarifa ya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo kamati ya huduma za kijamii kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2019 robo ya nne ya mwaka wa fedha 2018 2019. Mbili, kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa miradi na utendaji kazi wa idara kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2019 robo ya nne mwaka wa fedha 2018 kwa idara ya elimu ya msingi, idara ya elimu sekondari, idara ya afya, idara ya maendeleo ya jamii. Tatu, kupokea waraka kuhusiana na idara ya maji kuhama wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji wa miradi kwa sekta hizi zitawasilishwa kupitia taarifa ya utekelezaji wa miradi ya jumla. Aidha, taarifa za utendaji kazi kisekta zimeambatanishwa na taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Karani anayesoma taarifa za madiwani mbalimbali kwenye baraza la madiwani Paulo Katikila, yeye amesoma taarifa mbalimbali zinazohusiana na kamati katika baraza hilo.
Agizo Ushauri, maoni na kuelekeza kwenye idara na vitengo mbalimbali kwa ajili ya kufanyiwa kazi ili hatimaye utekelezaji uwasilishwe kwenye kikao cha kamati ya fedha, uongozi wa mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji wa maagizo, ushauri, maoni kama ilivyoelekezwa kutoka idara sekta za halmashauri kwa kila kamati iliwasilishwa kikaoni kwa wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango katika kikao chao kilichofanyika tarehe 4 mwezi wa 9 2019 na tarehe 30 mwezi wa 6 2019, wote kwa pamoja walipitisha taarifa ya utekelezaji wa maagizo mbalimbali yaliyotolewa kwenye mkutano wa baraza la waheshimiwa madiwani wa robo ya tatu kwa hatua ya kuwasilisha kwenye mkutano wa baraza la madiwani wa robo ya nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muhtasari naomba kuwasilisha. Labda niwapitishe au kwanza na ukurasa wa kwanza, utekelezaji wa maagizo, maoni, ushauri yaliyotolewa kwenye mkutano wa baraza la waheshimiwa madiwani. Agizo la kwanza lilielekeza mhandisi wa maji aandae na kuwasilisha mchanganuo wa matumizi ya shilingi milioni 104,229,550 na senti 38 fedha za bakaa za miradi ya maji zilizotengwa kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya maji ya miradi ya maji Yombo na Kitame. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo wa matumizi ya shilingi milioni 104,229,550 na senti 38 fedha za bakaa za miradi ya maji zilizotengwa kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya miradi ya maji Yombo na Kitame na shughuli nyingine za uendeshaji wa idara kwa muhtasari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mchanganuo wa jedwali hapo unaonyesha gharama, jumla ya gharama shilingi milioni 104. Matumizi ya shilingi milioni 104 utakaporidhiwa na kamati ya fedha, uongozi na mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji mkuu